Lote. Baba, ninasema asante Bwana, tunakuita katika kanisa, tunakuita katika kanisa, tunakuita katika kanisa. Fungua, fungua maisha, fungua maisha yao, fungua maisha yetu, fungua maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Baba, ninakutukuza Jehova. Mungu, ninasema asante Bwana. Vunja vunja. Baba, ninavunja vunja katika ulimwengu wa roho. Kila nguvu, kila nguvu ya giza ninauvunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba tamalaki, Jehova tamalaki, Baba tamalaki, Baba tamalaki, Jehova tamalaki. Ninaivunja vunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaivunja vunja kila nguvu ya kipepo na uchawi. Ninavunja vunja katika maisha yao. Ninavunja vunja katika ukoo wao. Baba, ninasema ya kwamba haiwezekani kwa jina la Yesu. Kila nguvu iliyojiinua inayojiinua sasa shuka chini. Baba, ninasema asante Bwana, maana watosha Mungu aliye hai, maana waweza Mungu, waweza Mfalme, kwa jina la Yesu, waweza Jehova, waweza katika maisha yangu, waweza katika maisha yake, waweza kwa ajili ya mama yule, waweza kwa ajili ya mara hapa. Tunakuita Jehova Bwana kwa ajili ya mara hapa. Baba tamalaki, kila nguvu iliyofungwa katika mwili wangu, iliyofungwa katika mwili wake, iwe mshale wa moto uliofungwa kwenye mwili wake na kuweka uzito, na kuweka uzito, kukutika kwa jina la Yesu, kukutika kwa jina la Bwana. Baba, ninasema asante Bwana, wewe ni Mungu utoshaye. Kukutika, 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 kila Yesu, kila Yesu, kukutika kwa jina la Yesu, kukutika kwa jina la Yesu. Baba, ninasema asante Bwana, wewe ni Mungu utoshaye. Kukutika sasa, kukutika sasa kila Yesu. Baba, ninasema asante Bwana, maana watosha. Mungu, ninasema asante Bwana, maana unaweza. Kukutika kila uzito, kukutika kila uzito, kila uzito uliokuwa mahali hapa katika ibada ya leo. Tunakwenda kwenye neno, tunahitaji ushindi kwa ajili ya neno, tunahitaji ushindi Bwana. Baba, ninasema asante Bwana, wewe ni Mungu utoshaye, wewe ni Mungu mwenye mamlaka, katika jina la Yesu. Baba, ninakutukuza, tunahitaji ushindi Bwana, kwa jina la Yesu, tunahitaji ushindi Mungu mwenye mamlaka, kwa jina la Yesu. Baba, ninasema asante Bwana, maana watosha Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Hebu tukae chini sasa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tuna kitu tunatakiwa tufanye zaidi ya hiki tulicho. Amen. Sababu naona kuna vita imeinuka kwa kasi. Ukiona kuna vita ujue kuna jambo zuri liko mbele, tena lipo karibu. Amen. Sasa shetani yeye hutangulia kuona. Anapotangulia kuona analeta upinzani wa hali ya juu. Haleluya. Sasa tukishajua hivyo, hatuna budi kuingia vitani. Tuna wakati unaofaa na wakati usiofaa. Haleluya. Mimi nimeanza maombi ya kufunga Jumatatu. Jana Jumanne nimeingiza wengine kwenye maombi ya kufunga. Watu watatu wameingia jana. Na leo Jumatano kuna watu najua wanaendelea na maombi ya kufunga. Lakini kile ambacho Roho Mtakatifu alinisukuma naona inabidi kifanyike. Amen. Kwa hiyo kuanzia leo wale mliofika hapa wote, kesho kuna maombi ya kufunga na kuomba. Haleluya. Usipende kula sana. Kuna mwingine akitangaziwa maombi ya kufunga anaona kama amenyimwa haki si ya kunenepa si ya kuacha. Naomba jitahidi, kwa sababu kuna kitu kipo mbele yetu. Sijui Mungu anataka kufanya kwa nani. Amen. Yamkini ni kwako. Useme tutakuwa kwa mchungaji. Haleluya. Mungu uthamini wote. Si kama anamthamini mchungaji peke yake. Sikiliza, Kuna watu ambao wamemwona Bwana, wamepata majibu kwa ushindi kwenye maombi ya kufunga. Haleluya. Kwa hiyo maombi yetu sisi hatuongozwi na mwili, tunaongozwa na Roho. Kuna kitu Mungu anataka kukifanya. Hata ninaomba ndugu yangu usikae kimya. Haleluya. Funga, ugoke mguu, uvunjiki, funga. Haleluya. Nataka nitumie kauli ambayo si kauli ya namna gani, lakini hebu funga, funga na kuomba. Amen. Funga na kuomba. Kwa hiyo wote kesho mliofika leo, useme fulani ajaja yeye hatafunga, sasa mimi nitakuwa katika watu ambao wasiofunga. Shauri yako, yamkini Mungu amekukusudia wewe upate kitu. Haleluya. Sasa kama Mungu amekusudia wewe ndio upate kitu, na sisi kama kanisa tunaungana kwa ajili yako, wewe mhusika unapiga teke, huwezi kupata kile ambacho Bwana amekusudia. Haleluya. Haleluya. Na Roho akisema ni leo, tunatakiwa kuingia leo. Akisema ni kesho, tunatakiwa tuanze kesho. Kwa sababu tukianza kesho kutwa itakuwa ni kiporo. Haleluya. Haleluya. Sikiliza nikwambie. Yamkini ulikuwa umeshapata corona. Haleluya. Unajua mambo ya Mungu ni ajabu sana. Wewe usishangae, yamkini ulikuwa umeshapata corona, lakini imeondolewa juu kwa juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba kesho, kesho, kesho kwa wote, kesho ingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Tuungane kama kanisa kwenye maombi ya kufunga na kuomba kesho, kesho kutwa mpaka Jumapili. Hapa tukifika Jumapili yenyewe tuwe kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Saa 12 pata chakula, lakini kuanzia kesho funga, ndugu yangu, funga. Oh, sijafunga siku nyingi, ndio unaanza kesho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, watu wafikiri mchungaji akifunga haumii, amezoea. Hivi kuna kuzoea shida. Haleluya. Yesu kazoea. Unajua wachungaji wanafunga, hakuna aliyezoea shida. Haleluya. Ndio maana uliza wachungaji wengine, anatangaza kanisani tufunge, yeye saa 9 kashafungua, kwa sababu ni mateso. Haleluya. Kwa ndugu yangu, kesho sijui ni kwako si ni kwangu, lakini nadhani kabla mwezi huu haujaisha, kabla mwezi huu lazima kuna mtu atashuhudia kitu hapa kanisani. Haleluya. Kwa sababu nasikia vita imeinuka kwa kasi. Sasa kwa sababu imeinuka, na sisi tunainuka kwa kasi. Tunahitaji kile ambacho Mungu anataka akilete kije. Haleluya. Leo ni siku ya Jumatano, siku ya kujifunza neno la Mungu, siku ya kujifunza maandiko, Biblia. Kwa hiyo tunatumia muda mwingi kwenda kujifunza, na mwenye swali kama ana swali anauliza swali, anajibiwa, kwa sababu mchungaji nipo na wengine wapo, tunajadiliana, tunajibu swali lako, unapata kujua. Usiulize mtu wa mtaani. Somo letu la leo kwa wale wanaoandika Biblia, tunakwenda kujifunza kuongozwa na Roho. Taangalia kuongozwa na Roho. Kuongozwa na Roho. Kuongozwa na Roho. Kuna faida ya kuongozwa na Roho na kuna hasara ya kutokuongozwa na Roho. Kuna hasara watu wanazipata kwa sababu hawajajua kwamba Roho Mtakatifu alitaka kuwaongoza katika maisha yao, lakini wao wakakataa kwa kutokujua au kwa kujua au. Sasa Biblia imetamka katika Agano Jipya lazima tuongozwe na Roho. Tunarudi nyuma kidogo, tafsiri ya neno kuongoza maana yake ni kitu Mbele yako na wewe kuwa nyuma ya hicho kitu. Huwezi kupanga zaidi ya kile kilichokuwa mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mchungaji lakini nafundisha. Sikiliza kwa makini. Tafsiri ya kuongozwa ni kitu kuwa mbele yako. Haijalishi mbele yako kuna mtu, kuna gari, chochote kile, kuna taa, chochote kile, lakini kile ndicho kinachokuongoza. Huwezi kufanya zaidi ya. Wana wa Israeli wakati wanatolewa Misri, Mungu aliwaongoza. Asubuhi aliwaongoza kwa kitu fulani, jioni akawaongoza kwa kitu fulani. Wasomaji wa Biblia, asubuhi aliwaongoza kwa nini? Ha? Haleluya. Waliongozwa na nini asubuhi? Walikuwa wanaifuata? Hamjui, tumesahau. Usiku na mimi sijui. Haleluya. Na mimi sijui. Tunataka tusome Biblia. Kwa hiyo kuongozwa maana yake ni kitu kukaa mbele yako. Kile kitu kinapokaa mbele yako ndicho kinachokuongoza. Ndiyo maana hakuna mtu ambaye hana kiongozi. Hata wadudu wadogo wadogo kuna kitu kinachowaongoza. Nyuki unaona wako wengi, kuna kitu kinachowaongoza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo liko jambo linaloongoza maisha yako. Sasa katika mtu ambaye amemwamini Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, mbele yake ni lazima akae Roho Mtakatifu ndiye amuongoze katika kila jambo atakalokwenda kulifanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mbele yake akae Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu uishi ndani yetu katika moyo, husema ndani yetu katika moyo, hupiga kelele ndani yetu kwenye mioyo. Anakaa mbele yako, lakini mawasiliano yako na yake yako katika nafsi yako. Anasema ndani ya nafsi. Biblia imetumia neno dhamiri. Haleluya. Sasa kabla tujaenda, hebu tuende kwanza tukaangalie Biblia. Kitabu cha Wagalatia sura ya